Kuongelea mada mbili, have two motions on the floor which I must talk about, Mr. Speaker. Number one, our Kenyan sportsmen need security. I don't know the reason as to why they need security. Sijui mbona wanataka. Sababu Kiptum alikufa ama kifo cha how can a security anaweza kataza aje accident isifanyike? And we have very many prominent people who have lost their lives on accidents. Can your security bar you from getting an accident? Our sportsmen, Kenyan people need security more than you. If you are a sportsman, for example, an athlete, that's your own business, that's your own investment. Employ your own security. Nyingine, Mr. Speaker, nimegundua ya kuwa serikali ya Kenya haijali Wakenya. Serikali ya Kenya haijali maisha ya Wakenya. Kiptum mtu mmoja amepoteza maisha kwa ajali. Namwambia moyo, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Haitamlaza.
Lakini watu wengi zaidi ya 10, makumi ya watu waliaga dunia, walimpa dunia mkono wa tahania, walimpa dunia mkono wa buriani hapa Embakasi kutokana na mkasa wa moto. Hakuna afisa hata mmoja wa serikali aliyejitokeza kuwapa pole zao. Hakuna hata rais hakutoa sauti. Serikali huyu huyu William Ruto ametumia mamilioni za pesa kumjengea Kiptum, na material ambayo amezitumia ni plywoods yenye haiwezi fika hata 50,000, lakini mamia za milioni zimetumika kumjengea. Hawa watu walipoteza maisha zao, wengine walipoteza mali zao hapa Embakasi. Hata penye wamechukuliwa kupelekwa, vyumba vimejengwa vya serikali na kuna hata mmoja ameambiwa aende aishi hapo temporarily, not even permanent, not even permanent the way Kiptum was given a permanent house. Does it mean the government is selective? Hii ni ujinga na unyanyapaa ama ni kikabila? We know very well that eneo la Embakasi ni eneo la Azimio, labda ndo maana hawakuangaliliwa na serikali. Na nataka nikukumbushe William Ruto, nataka nikukumbushe ujue, siasa watu wanakuanga na maeneo zao, hatukatai. Embakasi ilikuwa ni eneo la Azimio, lakini serikali ikishachaguliwa linakuwa serikali ya watu wote. Hata hii linatupa sababu yule mdada ambaye alijitokeza kusema kuwa Kiptum alimpa mimba kukatazwa, kusikizwa na kesi yake ikatupiliwa mbali. Na kuambia ya Ruto, jali Wakenya wote, usiwe mkabila venye ushatuonyesha. Hata kama si kabila, usichague watu wengine wachache ambao ndio unahudumia. Hii mkasa wa moto ingetokea eneo lingine, nafikiria serikali nzima ingeenda huko. The very way Kiptum alone, the president alienda, deputy akaenda, waziri wote karibu walikuwa hapo. Alafu tunakuja hapa kudanganya nini serikali ya Wakenya? Acheni ujinga ya kutudanganya. Asante sana Bwana Spika.